Anakuja kukutapeli na anakutapeli, zikiisha anakwenda mapema bila kukwambia bye bye.
Aha.
Na wanawake tuingie kwa sisi wanawake, na sisi wanawake tuna baadhi ya wanawake wako na hiyo tabia.
Ndiyo. Eh.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM popote walipo.
Napokwenda ananifuatilia,
Natumai mko salama salimina kwa siku ya leo Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa 5 2022. Ni kipindi chako kinakuja kila siku, siku ya kwanza hadi siku ya Ijumaa, Ijumaa tatu hadi Ijumaa, penzi msikilizaji, muda wa saa 3 kamili hadi muda wa saa 4. Nitoe shukrani za dhati kwa wale wametutangulia mwanzo kupitia idhaa ya taifa, penzi msikilizaji, kwenye lugha ya Kirundi vile vile. Kwenye kipindi cha Good Morning, penzi msikilizaji, na watangazaji wetu wa Bigi akishirikiana na Bashir. Ni Shamsham za Pwani, penzi msikilizaji, kila siku kinakuletea muda kama huyu wa asubuhi njema. Ni saa 3:05 ndani ya mjengo wa Radio Black FM, penzi msikilizaji. Mnatusikiliza kupitia tovuti yetu ya 94.9 jijini Bujumbura pote.
Nimejikilia bure.
Watu wa Gitega hapo GTG, watu wa Ngozi, watu wa Karuzi, watu wa Rumonge, watu wa Makamba, watu wa Mwaro, huko pote, mikoani pote, natumai mnatusikiliza bila chenga yoyote. Watu wa South Africa hapo maeneo ya Buterere, penzi msikilizaji, watu wa Ken City Kanyosha, watu wa BYZ Buyenzi, watu wa Bwiza Paradise, watu wa Maramvya, watu wa huko na kule, penzi msikilizaji, wa Kasenyi, watu wa Msaga, watu wa Cibitoke, watu wa Mtakura pote, natumai mnatufuata kupitia 94.9 jijini Bujumbura. Ni mzee Yusufu, penzi msikilizaji, anakwambia nini? Anakwambia kaning'ang'ania. Ni mfalme wa tarabu, penzi msikilizaji, ni Sharmante akishirikiana na wenzake kipindi hichi tunachoongoza kila siku, Shamsham za Pwani.
Rahma Othmani ndani ya mic
Adija la Dolphin.
Natumai penzi wasikilizaji wote mnatufuata kwenye kipaza sauti muda kama huyu wa asubuhi vile, na kwenye runinga yetu ya Black Media vile vile kupitia Facebook na YouTube. Natumai mambo ni mazuri sana, utaenjoy Alhamisi ya siku ya leo. Nikujuze tu kama ni mama na mtoto, penzi msikilizaji, ni Khadija Kopa akishirikiana na Zuchu
na Zuchu.
Zuchu mwanaye mwenyewe huyo.
anakuambia mauzauza. Basi tukumbushe basi mada mezani, penzi msikilizaji.
Ya, mada yetu ni mwanaume kufuata mwanamke kwa ajili ya manufaa yake.
Je, utamkubali au utamkataa?
Ya, utamkubali au utamkataa? Sharmante kama kawaida shasema atakubali.
Alisema kama yeye atakubali na kumpa, kama ni pesa atampa.
Nimempenda, kwa nini simkubali?
Ehe.
Nimempenda, nitamkubali, maana nikipata huku Black FM nampa, lakini
Lakini Sharmante ushamjua kama anafuata kitu fulani.
Lakini Sharmante.
nikijua kama anakuja kwa profi fulani anamwepuka,
Eh. Ah, wewe unasema hapo kwa hujajua.
labda afiche, haujajua.
Na ndugu yangu sasa hivi hata mwanaume akija hawezi kukuonyesha.
Hawezi kuonyesha.
Anakuja kimapenzi tu. Wewe unajua anakupenda kumbe.
Unajua kama ni hivyo, ukijua ni hivyo, usimwepuki mapema.
Ndio.
Tafuta zile, naweza kusema vigezo vyako, kondisio zako.
Condition.
Usiweke, yani wewe mwenyewe ndio unafanya kusudi tu kufanya zile condition zako.
Akuchoke.
Unatizama kweli huyu yuko na mimi au la. Ya, utajua tu mwanaume mwongo utamjua tu.
Na siku zote uongo unakuwaga una mwisho wake. Siku za mwizi 40.
Na mwisho wake ni mbaya, uongo.
Yeah, ndio.
Ndio.
Maana pana wengine wanaume anakuja haji kimapenzi, anakuja kukutapeli na anakutapeli, zikiisha anakwenda mapema bila kukwambia bye bye.
Ndio. Aha.
Na wanawake tuingie kwa sisi wanawake, na sisi wanawake tuna baadhi ya wanawake wako na hiyo tabia.
Ndio. Eh. Ndio.
Ndio.
Unamfuata mwanamume wa watu.
Unamkubali mwanaume wa watu kwa kumuona kama anajiweza, ana maisha mazuri.
Ndio. Ndio.
Nikimwambia anipe 100,000 atanipa.
Atanipa.
Nikimwambia nataka iPhone
Anakupa.
Ataninunulia.
na nikimwambia nataka nene makeup kwa Olenga Makeup au kwa Nadia Makeup, iko tayari atanipatia hela 30,000, lakini hataki kwa mwanaume mwenye iko na njaa.
Yuko tayari.
Na sisi na wanaume kwa sasa walishakuwa hivyo.
Na wenyewe wana profit zao.
Sikia, unakutana mwanaume amekuja hivyo kimaslahi, alafu ana fell in love.
Ah, hatari.
Ah, patamu hapo.
Alafu hapo bahati mbaya ushamgundua. Ah, tatizo.
Anakuwa anasema huu mtu nimeingia kiutani utani, lakini nimesha data.
Naona kama vile sielewi.
Mungu anakuwa anataka kumkomesha.